Kwa hiyo tume inakemea vikali tabia hii. Kwanza, kwa vyama vyote visijaribu hata mara moja kutumia majina na alama za vyama vingine kujinadi, kuchukua umaarufu, kwamba kwa kujinadi kwa alama na jina chama kingine itakuongezea kura. Ni kosa kubwa. Hili ni kosa la kijinai. Kwa kosa la kijinai tunawaarifu wahusika wa vyombo vya usalama kwa mujibu wa kanuni ya 3.1 c watashughulika na masuala ya kijinai. Tume pili inaagiza yeyote atakayekutwa na kipeperushi hiki ajue anashiriki kosa la kijinai. Ni kosa la kimaadili, lakini pia ni kosa la kijinai. Hii ni pamoja na stationery. Yoyote stationery itakayokutwa inaandaa, inatengeneza, ndiyo itakayoonekana au tambuliwa kwamba inasambaza vipeperushi vya aina hii. Kwa hiyo tunatoa onyo kali kwa watu wote ambao wanashiriki katika tukio au tendo la usambazaji wa vipeperushi ambavyo sio vyao halisi.
Tukio hili limenisikitisha sana kwa sababu ni mbinu chafu za wapinzani wangu kunivurugia kampeni zangu katika kata yangu ya Ngokolo ambazo zilikuwa zinakwenda vizuri, kuwavuruga wanachama wangu na wananchi wangu wa Ngokolo katika kampeni zetu ambazo tulikuwa tunakwenda vizuri, tulikuwa tunaendelea kunadi sera zetu vizuri. Nadhani wenzangu wa upinzani ambao wanaona kwamba tumewazidi kwa kuyaeleza yale ambayo tumekusudia kuwafanyia wananchi, ndio wanatumia mbinu hizi chafu kutuvurugia kwa ajili ya kuwavuruga wananchi wetu. Niseme na laani vikali kitendo hichi, na niseme naishukuru Tume ya Maadili kwa hatua ambazo imechukua, kwanza kuwaonya na kuwaambia wale wote ambao wameshiriki katika kitendo hichi waache mara moja, na kumwomba mgombea wa chama cha NCCR Mageuzi kukanusha taarifa hizi au kukanusha kipeperushi hichi hadharani. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia kuviagiza vyombo vya usalama kuchukua hatua stahiki kwa kuendelea kufanya uchunguzi juu ya jambo hili na hatua zichukuliwe.
Nimekuja kukuta tuhuma kwamba natuhumiwa kwamba nimekuwa nikidhalilisha upande wa mgombea mwenzangu kutoka Chama cha Mapinduzi kwa kuonekana kwamba kuna picha zangu ambazo zinaonyesha kama mnavyoziona hizi, zinaonyesha kwamba Charles H Shigino ni mgombea udiwani wa kata ya Ngokolo kupitia kura za maoni ya Chama cha Mapinduzi. Sasa picha hizi zimenifanya mimi nifadhaike sana. Kwanza zimenitoa kwenye mudi kimawazo, kifikira, kwa namna mimi watu wanavyoniamini hapa katika jimbo hili. Kwa hiyo nimedhalilishwa kwanza kupigwa picha ambazo mimi sijazitengeneza, lakini sijazitengeneza kwa maana kwamba hii ni nembo ya Chama cha Mapinduzi na picha hii inaonyesha sala ya Chama cha Mapinduzi na picha hizi nilitumia wakati wa CCM mwaka 2012 mkutano mkuu nimezitumia, nimepitia kwenye chaguzi mbalimbali za Chama cha Mapinduzi kwa picha hizi hizi. Lakini sasa inasikitisha ni kwamba tuko kwenye uchaguzi mkuu na tumepitia uchaguzi mkuu huu, mimi nagombea kupitia chama cha NCCR Mageuzi kwa nafasi ya ubunge na udiwani kata ya Ngokolo, vyote napitia NCCR Mageuzi. Sasa leo nimeshangaa kuona picha za CCM zikinipicha na picha zangu. Picha hizi ni sura, hii ni sura yangu na picha hizi za kwangu, lakini zitumika mwaka 2012.